Kwa hiyo warsha kama hizi zinapotolewa, tujue lengo lake ni hilo la kutusaidia sisi sote kwa pamoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba tutumie nafasi hii vizuri, nafasi hii ambayo tumejaliwa ya kupata mafunzo haya yanayohusu uchumi wa soko jamii kwa Tanzania kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu ya kiuchumi. Kama nilivyosema, tunahitaji kushiba kiroho, tunahitaji pia kushiba kimwili. Tuwe na afya njema, tuwe na akili nzuri na tuweze kumsifu Mungu tukiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo mafunzo haya yanayohusu uchumi wa soko jamii kuelekea maendeleo shirikishi na endelevu ya kiuchumi ni mafunzo muhimu kweli, si ya kutusaidia tu sisi ambao tuko hapa, bali kwenda kusaidia jamii kwa ujumla. Ndio maana tunapowezeshwa hivi na wawezeshaji wetu na waratibu wale wanaotuwezesha, tunapotoka hapa tukatumia mafunzo haya vizuri, tukatumia elimu hii tuliyopata vizuri, ili iweze kusaidia jamii kwa ujumla.
Katika warsha hii mimi ni mwezeshaji, mmoja wa wawezeshaji kwa sababu tupo na wengine. Na katika warsha hii mimi nitawezesha mada ya ushiriki wa wanawake katika maendeleo ya uchumi. Kwa ujumla, warsha hii ina lengo la kuandaa waratibu wa programu za maendeleo ya jinsia kwenye majimbo pamoja na WAWATA na wanawake mbalimbali wa vikundi kule kwenye majimbo. Lengo kubwa ni kuwashirikisha hii mitindo ya kiuchumi ambayo imefanyiwa utafiti na imebuniwa kwa ajili ya kuona kwamba inaleta matokeo na inaleta tija katika kumsaidia mwanamke na kumweleza mwanamke kiuchumi. Mitindo hii ya kiuchumi imebuniwa baada ya kuona kwamba mtindo ambao nchi yetu ya Tanzania inauendea sasa hivi, kwa sababu imekuwa ikibadilika tangu mwaka 1989 baada ya mabadiliko ya kiuchumi kidunia, na yenyewe Tanzania imekuwa ikibadilika. Kwa hiyo kumekuwa na mitindo mbalimbali ya kiuchumi ambayo inaendeshwa na nchi yetu. Lakini sasa huu mtindo wa uchumi wa soko umeonekana kwamba bila kuhusisha masuala ya jamii, huo mtindo wenyewe peke yake wa soko hauwezi kuleta matokeo mazuri kwenye jamii, hususan jamii ya watu maskini, kwa kuwa umekuwa ukiacha pengo kubwa kati ya matajiri na maskini. Sasa je, huyu mwanamke anashiriki vipi? Kwa sababu tunavyomuona mwanamke kwa ujumla wake anashiriki sana katika uzalishaji, lakini kija kwenye mgawanyo hayupo. Kwa hiyo bado mwanamke ni mzalishaji mkubwa kwa asilimia kubwa, hata tukisikiliza takwimu. Lakini ukija kwenye hali halisi ya mwanamke bado ni maskini, bado ndio hana elimu, bado ndio hana ajira, bado ndio yuko kwenye sekta isiyo rasmi kwa kiwango kikubwa. Sasa je, haya matokeo yanakuwaje? Kwa hiyo tunachoangalia zaidi ni kwamba hata ile kazi tunayofanya kwenye jamii kama waratibu wa program za maendeleo ya kina mama kiuchumi kwenye jamii, lazima tuone tija, lazima tuone matokeo.
Kwa warsha hii mimi kama mwanamama nasema kwamba hii warsha ni nzuri sana na imekuja wakati mzuri, kwa sababu kama ambavyo tumesikia waliotangulia na mada wamesema kwamba swala la kiuchumi kwa nchi yoyote limeshikwa na wanawake. Kwa hiyo kwa TEC au Baraza la Maaskofu kuandaa hii warsha ambayo imewaita wanawake kutoka majimbo tofauti tofauti, nasema imekuja kwa wakati mzuri, kwa sababu wanawake watakaopata elimu hii ya leo wanaweza kuwafikishia wanawake wengine wengi, kwa sababu mwanamke ukitaka kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yoyote unainuka, ni lazima uhakikishe kwamba mwanamke anashirikishwa kwa hali na mali kwa namna yoyote, kwa sababu ukijaribu kuangalia uchumi wa nchi yoyote umeshikwa na wanawake. Dada Glory amesema kwamba 80% ya wanawake ndio wanaohusika kwenye masuala ya kilimo. Ukiangalia biashara ndogo ndogo kwa nchi yetu ni wanawake kwa kiasi kikubwa ndio wanaohusika. Kwa hiyo kwa kweli kuwahusisha leo wanawake, mimi ninajua kwamba ni kitu kikubwa kimefanyika, na nina uhakika wanawake wote waliofika hapa, kila mmoja akienda akimhusisha naye wanawake wawili au watatu, ninajua kwamba tutakuwa tumefikia wanawake wengi. Kikubwa kwanza ni elimu kama ambayo tunaipata hapa, kwa sababu Kiukweli wanawake wamejaribu kushiriki kwenye masuala ya kujikomboa kiuchumi kwa namna tofauti tofauti, lakini unakuta mwingine anashiriki lakini hana elimu. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza ni elimu. Tukishapata elimu tuwezeshwe pia kiuchumi, kwamba tupate mikopo midogo midogo ambayo inaweza kutufanya sasa tupate ile initial capital ya kuweza kufanya shughuli zetu tofauti tofauti. Lakini kikubwa ambacho kinawakwaza wanawake wengi ni swala la elimu. Mtu anataka kutoka lakini hana elimu ya kufanya ile biashara, hana elimu ya kufanya kilimo, hana elimu hata ya kutaka kusafirisha, labda mtu unataka hata kusafirisha bidhaa zako uende nje ya nchi, lakini wengine unakuta kwamba hawana elimu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya kwanza kwa wanawake, kuwapa elimu, kwa sababu mtu ukijengewa uwezo unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kikubwa tuwajengee wanawake uwezo, wajiamini, waweze kuwa na mbinu bunifu, wajaribu. Tukiweza kufanya hilo, kwa kweli mimi najua kwamba wanawake wanaweza, lakini kikubwa tuwape elimu.